Jamani waheshimiwa, tutulie, tutulie, hapa hatujaja kugombana. Mada iliyowasilishwa inabidi ichangiwe hoja. Mada inasema tunafanyaje wanaume ambao wanalelewa na wanawake zao na hawafanyi kazi? Mbunge kutoka Moshi, endelea. Mheshimiwa, mimi nitasema na nitaendelea kusema, mimi siwezi fuga jitu lina ndevu zake zimekomaa kabisa kama kambale mzee. Mimi ndo nitafute hela nije nililishe nilivishe, kisa nalipenda. Tunalalamika sana wanaume wanapungua, hatuwaoni, kumbe kuna wengine wametulia ndani, tena linapiga simu, baby njoo na chipsi, njoo na chipsi kuku, nalima viazi mimi na kibanda cha kuku mimi. Tanzania kuna watu hawajielewi. Nasema hivi, sio wanaume tu kulelewa, kuna watu wengine matoto yaliyomaliza shule yapo kwao toka kipindi cha tangazo lile la jambo vilosheni vinakatika katika mpaka leo bado wapo wanakula hela za wazazi. Mimi najitolea na nitaongea na waziri wa ulinzi, Defender ipite kila nyumba. Kama umemaliza miaka 10 shule nyuma huko bado upo nyumbani mpaka sasa hivi unakula hela za wazazi, naomba tukijua Defender inakuweka ndani. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rosemary, mbunge wa Moshi mjini. Hivi sasa tunamkaribisha mbunge wa Mara Boke Manyama, karibu. Asante sana Mheshimiwa Spika. Wanawake tubadilike. Nakumbuka mkutano ulioisha tuliongelea swala la kupiga mwanamke akiwa mke wako. Sikupata nafasi ya kuliongelea kiuimara, lakini mimi mwanamke unipige kisa mume wangu umenioa. Nasemaje? Dakika ni 2, kama sio mkono ni sikio utaliona limeruka juu. Kwa nini upige ubavu wako? Sasa naomba niendelee na hoja. Naendelea na hoja yangu ambayo nilikuwa naendelea nayo mpaka kufikia hatua ya mwanaume kutuliza tumbo lake ndani na kupanua mdomo kula kitu anacholeta mwanamke. Huyo ni wa kunyonga. Tunasema kasharefuti grupu la wanaume. Wanaume mkome kusema kwamba hufanyi kazi kwa sababu unategemea shuga mami wako akuletee mali ndani. Tukikubaini wewe na shuga mami wako tunawaramba vitanzi. Naona muda unaenda kukata. Naomba niongee na watu wangu wa mkoa wa Mara. Endapo likijitokeza hili swala na ikaonekana kuna wanaume wanalelewa na wake zao, ni mapanga atahusika. Siwezi lea litoto la kiume kisa mapenzi. Basi kama tumebadilishana kazi ya kubeba mimba na kuzaa, zaa wewe kwa kuwa ndo unashinda nyumbani. Asante, asante, asante sana Boke kutoka Mara. Sasa anayefuata ni mbunge wa Mwanza Yombo Manumbu, karibu sana kutetea hoja yako. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kwanza kabisa napenda kumkosoa Boke kutoka Mara na kumwambia kwamba mwanaume hata ukilelewa vipi haubadiliki jinsia, hivyo asikosee wanaume heshima na kusema tuzae. Kwani utafanyaje? Na siombi msamaha na wewe utazaa. Amua la kufanya. Jamani wabunge utulivu, wabunge utulivu. Boke tunaomba utulie, utapewa nafasi ya nyongeza baadaye. Yombo, endelea. Mimi nasemaje? Mwanaume kulelewa naweza sema sio kosa, kwa sababu natoa mfano hai ni kwamba umeenda kuomba kazi, mwanaume umeenda kuomba kazi, mwanamke ndo anayemiliki kampuni akakwambia mimi kazi nakupa, ila nimekupenda, nakupa gari na nyumba, ni kazi nitafanya mwenyewe, kazi yako ni kukaa ndani.
Mheshimiwa Spika, kwa wewe kuweza kukataa, unaijua njaa ya daa ilivyo vizuri sana. Njaa ya daa haichagui umri, inakupiga kama imekuzaa. Sasa kwa nini hili jambo liwe refu? Ina maana mpaka mwanamke kaamua kumlea mwanaume, ina maana ana uwezo wa kumlisha na kumpa kila kitu. We inakuuma nini? Hela zako zile. Wabunge wengine sijui wakoje. Unashauri watu kutumia mapanga kama sio kuwafundisha ujambazi ni nini? Mheshimiwa Spika, napenda kusema huyo sina haraka naye. Hoja zetu tutaenda kufanyia nje. Tutawasilisha hoja polisi na hospitali. Huku ni kunyimana amani. Naomba Mheshimiwa Spika ulizingatie hili. Acha niendelee na hoja. Mheshimiwa Spika, nilikuwa napenda kusema ya kwamba kilimo cha maparachichi na matikiti maji ndo zao bora kuliko linaloingiza mapato ya kirahisi hapa Tanzania.
Mheshimiwa Yombo, naona umeingiwa na uoga. Naomba utulize kichwa, tuliza kichwa. Tuliza kichwa vizuri, kwa sababu hiyo mada sio mada tulikuwa tunaongea ni kwamba wanaume kulelewa na sio matikiti na maparachichi.
Kumbe sijua bunge wengine walifikaje bungeni. Na pia kuna mbunge alisema kwamba watu waliomaliza shule hawana kazi, wapo makwao wakamatwe. Mtu kamaliza shule mpaka chuo ana digrii kabisa, ila kazi aliyosomea ndo kila mwaka anatoka mtu mmoja. Tanzania tuliangalia hili. Kwa nini asisubiri mpaka zambi yake ifike hata mpaka miaka 20? Kwa hiyo mheshimiwa, mimi naona sina la kuongea, nguvu zimeisha. Na leo nitashinda bungeni, sitatoka mpaka kesho kwa sababu nalipenda bunge langu.
Asante sana Yombo. Yombo, kuwa na amani, asante sana. Najua umeingiwa na uoga. Yombo anayefuata sasa hivi ni mbunge kutoka Bukoba mjini, ndugu Kaijage, karibu sana.
Asante sana, asante sana ndugu Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Andrew Suit kutoka Dubai. Huyu ndo amenivalisha leo na hii suti ilifika jana usiku na private jet. Pili, napenda kumshukuru Mariam kutoka Oman. Hii marashi nikipita inanukia kama jini, ni kazi yake. Sasa mimi napenda kusema mwanaume kuwekwa ndani ikipita idadi ya vilema wa Tanzania ambao hawajiwezi ukakosekana, nitailaumu serikali. Wewe na mtu anayeombaomba hamna tofauti. Na hawa ndo wanaorudisha uchumi nyuma. Mwaka jana Germany kuna mwanamke alimpiga risasi mume wake kwa kosa la kiburi. Yaani mke alimtuma vocha mume akagoma, akamfyatua risasi. Na maana gani kusema hivyo? Nilikuwa naomba sheria hii ingeletwa Tanzania kwa wanawake ambao wanamiliki wanaume zao wapewe bunduki. Yaani ukitumwa nyanya, ukitumwa sijui nini, ukikataa unakula chuma. Unadhani ni mwanaume gani angeolewa na mwanamke? Mimi naomba niishie hapo kwa leo.